Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunapokutana hapa katika kipindi kizuri cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa uzoefu mbalimbali wa namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, na leo niko naye Eliah Kikula. Huu ni mwendelezo wa sehemu ya kwanza ambayo tuliiacha juma lililopita. Na hivyo basi nikualike ushiriki pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, nikiwa na imani kwamba utaendelea kubarikiwa na kubarikiwa. Karibu sana Elia.
Asante.
Habari za tangu juma lililopita?
Tunamshukuru Mungu ni nzuri.
Naam. Nikualike sasa utufungulie kipindi chetu kwa ombi.
Na mimi natuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa siku hii njema ya leo. Tunakualika tena katika kipindi hichi cha Mkono wa Bwana. Tunakusihi ukawe pamoja nasi, ukatuongoze. Lakini tunamuombea ndugu mtangazaji ambaye atakuwa pamoja nami, lakini tunaombea watazamaji ambao watatazama kipindi hichi. Nami pia najikabidhi mikononi mwako, kipindi hichi kikakuinue wewe na sote tukainuliwe na kuona mkono wa Bwana katika maisha yetu.
Amen.
Tunaamini Mungu wetu umesikia, kwani tumeomba katika jina lako Yesu, amina.
Amen, amen. Naam, karibu. Juma lililoishia, kwa mtazamaji ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, tuliishia kwamba Elia sasa amepata nafuu fulani na ametamani kwenda kushiriki na wenzake katika graduation ya kidato cha sita, mahafali haya ya kidato cha sita. Na hivyo basi kwa sababu ya hali ya ugonjwa imebidi baba ndio ampeleke, na wakiwa njiani sasa kuelekea huko wakapata changamoto. Haya, tuliishia hapo. Baada ya kutua sasa, maana gari ilikuwa umetuambia gari iliruka juu ikatua chini. Hali zenu nyie tena wawili zilikuwaje?
Yaani kwa sababu hali yangu mimi nilikuwa na maumivu bado kwenye nyonga, nikawa kama nimetonesha tena. Na hapo tukiwa tunaenda, mi nimelala kwenye ile siti ya mbele, nimelaza kiti. Kwa hiyo tulivyorushwa ile nikapata mshtuko kidogo, kwa hiyo nikawa tena na maumivu tena.
Pole.
Tukashuka kuangalia gari, tukakuta tairi ya mbele imevimba. Yaani ibakia kidogo tairi ipasuke.
Ipasuke.
Lakini tunauona mkono wa Bwana pia.
Amen, amen.
Tairi ilivimba tu, basi tukasafiri mpaka Arusha.
Ikabadilishwa kwa hiyo hapo.
Hatukubadilisha, ilikuwa ni usiku sana. Na pale sehemu ambayo tulikuwepo ilikuwa ni Minjingu. Sasa usiku na polini na usalama, basi tukasema twende taratibu.
Mkaenda hivyo taratibu.
Tunamshukuru Mungu tukaingia Arusha usiku. Kuna mwalimu wangu mpendwa akanipokea, anaitwa Samagembe. Akasema, Elia, utaishi hapa nyumbani kwangu
Mkiwa wakati wote sasa wa hizo sherehe.
wa hizo siku zilizobaki, yes, na hizo sherehe. Kwa hiyo
Hizo siku zilizobaki, kwa maana ya kwamba ndio ulikuwa umerudi shule sasa moja kwa moja.
hiyo siku mimi nimerudi kwa ajili ya graduation, ili nifanye graduation na wenzangu.
Baada ya hapo urudi nyumbani.
Baada hapo nirudi nyumbani, lakini tuliposhauriana pale akasema Elia abakie kwa sababu wiki moja ni graduation alafu wiki inayofuatia mtihani. Kwa hiyo akasema basi utaishi hapa kwa mwalimu.
Na hapo una miezi mingapi hujasoma?
Na miezi 4 sijasoma.
Miezi 4 hujasoma.
Na hata kama nikisoma nasahau.
Kwa sababu bado ile changamoto ya kichwani bado ipo.
Changamoto ile bado ipo. Sasa jamani, mimi nasema Mungu akiwa upande wako anafanya mambo yote kuwa sawa.
Amen.
Jambo la ajabu, wakati niko pale tukaenda tukajumuika na wenzangu siku ya graduation, wakaniambia sasa Elia utaweza kumachi? Nikamwambia mimi siwezi. Marafiki zangu wakasema basi tutamachi na mwendo wako huo huo taratibu, nikiwa na magongo yangu.
Ukiwa na magongo yako.
Na kweli utaziona picha zangu za graduation nilikuwa na magongo. Basi taratibu tukawa tuna machi na wenzangu, tukakaa pale tukamaliza graduation wiki moja. Wiki inayofuatia tunaingia Jumatatu,
Naingia kwenye mtihani.
tunaingia kwenye mtihani. Sasa siku hiyo, siku ya mtihani Jumatatu, walimu wakanifuata. Ambia Elia, sisi hapa shuleni kwetu tunatambua changamoto yako. Wewe ulipata ajali. Sisi tunakuomba usifanye mtihani kwa sababu hujajiandaa. Na huu mtihani wa kitaifa wa NECTA Form 6. Ni bora ufanye mtihani mwakani, ada tutakutoza.
Utasoma bure.
Mhm.
Sasa mimi walioniambia tena hivyo kurudia mwaka,
Ukawaza hiki ni kitu kingine tena.
nikasema hapana.
Ehe.
Nikamwambia hivi, mwalimu, mimi naomba nifanye mtihani na muamini Mungu aliyenileta hapa atafanya mtihani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi sema kwa sababu umeamua kufanya, basi
Mm. Mm. Wacha tufanye.
tufanye.
Mm.
Jumatatu asubuhi nikiwa mbele ya wasimamizi na wanafunzi wenzangu, wasimamizi wakashangaa,
Ehe. Ehe. Ehe.
huyu naye vipi una magongo yake hapa?
Ehe. Anakuja kufanya mtihani.
Hakuja kufanya mtihani.
Mhm.
Wakamuuliza mkuu wa shule, mkuu wa shule vipi, huyu anaitwa nani?
Mhm.
Anasema huyu anaitwa Eliah Kikula, alipata changamoto ya ajali, amekuja kufanya mtihani.
Mm. Mm.
Wakashangaa.
Mhm.
Akasema basi bwana, sababu ameamua sasa afanye.
Mwacheni afanye.
Sasa wewe kijana usisimame kwa muda mrefu, ingia ukakae upumzike, na wenzako tunavyowakagua, wewe upumzike zako.
Mm. Mhm. Ukae. Mhm. Mhm. Ehe.
Nikaingia nikakaa kwenye kiti, nikamwambia Baba wa mbinguni,
Nakuita tena.
nakuita tena kwa mara nyingine, kwa kweli unatambua hali yangu, lakini naomba uniongoze.
Mm. Ehe. Mm. Mm.
Najua siwezi chochote, ila wewe uniongoze.
Mm.
Huu mtihani Baba ukausaishe mwenyewe, na majibu wewe ukayajaze mwenyewe, na huu mtihani ukausaishe, na matokeo ukaandike mwenyewe.
Mm. Mhm.
Basi mimi nikaomba, nikafanya mtihani. Nilipomaliza nikamwambia Mungu, nimemaliza. Kukaa kwa muda mrefu siwezi.
Maana inabidi tena uwe usikae ile kwa kujipinda, ni kukaa kwako ni kama kujinyosha.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ni kukaa kwa muda mfupi nimalize mtihani, niombe ruhusa nitoke zangu.
Mhm.
Nikawa namwambia Mungu, naanza mtihani huu, naomba nianze na wewe. Siku zote mimi mtu wa kwanza kuingia kwenye chumba.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kaambia Mungu, wewe nisaidie, fanya mtihani huu.
Mm. Mm.
Nikimaliza namkabidhi tena Mungu mtihani.
Mm. Mm.
Basi nikamaliza mitihani yangu yote.
Mhm.
Nimemaliza mitihani yangu yote, nikamwambia Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa kuwa umenisaidia nimemaliza.
Ndio. Nimemaliza. Mm.
Huko mitihani Baba ukaisaishe wewe.
Eh.
Cha ajabu nilichoona mkono wa Bwana mwaka huo, shule yetu ilifelisha sana.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani matokeo yalikuwa mabaya. Watu walifeli vibaya sana kuliko siku zingine.
Kuliko kawaida, kuliko siku zingine. Mhm.
Yaani ndio niseme mkono wa Bwana.
Mhm.
Na siku hiyo matokeo yangu nayapokea, nilikuwa jeshini.
Jeshini kwa maana ya kwamba ulikuwa umeshapata nafuu mpaka umeanza kwenda jeshini.
Cha ajabu sasa.
Nikurudishe nyuma.
Ndio.
Umemaliza mtihani wako salama.
Ndio.
Ukaondoka kutoka wakati mpaka unamaliza mtihani ulikuwa umeshaweza kutembea bila magongo?
Wakati nimemaliza mtihani sasa, nimemaliza, nilikuwa natembea na magongo. Niliporudi nyumbani
Mhm.
ndo nikaanza taratibu sasa kuanza kutembea peke yangu bila magongo, lakini nachechemea.
Mhm. Magongo ukawa unaachia. Mhm.
Nikikanyagia sana panauma, maumivu.
Maumivu. Mm.
Kwa hiyo niliporudi nyumbani nikaanza kutembea taratibu.
Mhm.
Sasa na mimi nilipoona nimepata nafuu na habari za jeshini nilizokuwa napewa pewa, nikasema hapa bwana inabidi niende
Mhm. Pamoja na hali uliyokuwa nayo.
na changamoto, lakini bwana nilikuwa namtegemea Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia baba, baba nataka niende jeshini. Baba akasema bwana umepangiwa mlale Songea, na huko kambi hiyo ni kazi bwana, bora tukuombee uende Kibaha hapo kambi angalau.
Mhm. Mhm. Angalau. Mhm. Mhm.
Kaambia bwana mimi naenda hiyo hiyo, nachechemea.
Na wakati huo unachechemea, wewe uko unachechemea, hujakaa sawa kabisa.
Yes, sijakaa sawa.
Mhm.
Na uzuri wa jeshini ukienda kabla hamjaanza mazoezi lazima mchekiwe afya zenu.
Mhm.
Nikaenda na dokumenti zangu.
Mhm.
Daktari wa jeshi alipoangalia dokumenti zangu akaona ile fracture pelvic ilivyovunjika.
Yeah, eh.
Akasema sasa ile umekuja kufanya nini jeshini hali yako hivi? Nikamwambia mimi nimekuja kwa mujibu wa sheria.
Sheria imenitaka nije mimi.
Sheria imenitaka nije.
Ehe.
Akasema sawa, kwa sababu una mapenzi mema na nchi hii, wewe ni kijana mwema.
Ehe. Mm.
Sasa nitawaambia kikosini.
Mhm.
Akawaambia kikosini, bwana Elia huyu kijana sehemu akisema hawezi mumwacheni. Kwa hiyo makamanda wote wa vikosi wakaambiwa, na kompania yetu wakaambiwa.
Mm. Ehe.
Zile 6 wiki za kwanza kwa kweli tulikesha, lakini nilikuwa namuomba Mungu.
Mhm. Ehe.
Nikamwambia baba kwa maumivu, lakini pia kuna baadhi wanakutoa uraia.
Mnakesha kwa kazi au pamoja na maumivu sasa wewe? Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna mazoezi mengine lazima ufanye hivyo hivyo kwa kuhangaika.
Mm. Mhm.
Lakini namshukuru Mungu, mkono wa Bwana.
Mm. Mm.
Nikiwa jeshini nilimuona Mungu.
Amina.
Mimi ni Msabato.
Mhm.
Sasa siku hiyo nikamwambia, mara nimefika tu siku ya Sabato ikafika.
Mhm.
Nikamwambia mkuu wetu wa kikosi, nikamwambia mkuu, mimi ni Msabato.
Mhm.
Kwa hiyo Jumamosi sifanyi kazi. Na hapa ilipo ishaingia Sabato.
Sabato imeshaanza.
Ijumaa hiyo kwa kikosi akaniangalia, akaambia hapa bwana, tupo jeshini kwa Mungu wa majeshi.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tunamtegemea Mungu wa majeshi.
Kwa majeshi.
Kwa hiyo wewe umekuja kwa Mungu wa majeshi hapa, utafanya tu kazi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi siwezi kufanya kazi, lakini namshukuru Mungu.
Mm.
Ilipofika siku hiyo mi jeshini bwana, akwambia ukiona hawakuelewi unajaribu kutoroka tu kwa njia unazojua ili mradi usikamatwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikadoji, nikapotea tu siku hiyo.
Mhm.
Muda wa chakula naenda kula jeshini bwana, fanya makosa yote, lakini muda wa chakula umekula.
Uhakikishe uwepo, maana ndio muda wa rokolo.
Yes, yes. Kwa hiyo nimetoroka nikaenda kula, tukaendelea hivyo hivyo. Namshukuru Mungu.
Mhm.
Wakati tunaendelea na mazoezi, siku moja tukapewa taarifa, bwana, matokeo yametoka.
Mm. Mhm.
Haya Elia, namba yako ngapi? Nikamwambia mimi namba yangu nimesahau. Mbele yako alikaa nani?
Mm.
Nikamwambia fulani. Nyuma yako fulani.
Lakini namba kweli umesahau kabisa.
Nimesahau kabisa.
Mm.
Nikamwambia wewe basi namba yako fulani. Wakaangalia nimefaulu. Wenzangu niliokuwa nao wamefeli. Kaniambia Elia, wewe una Mungu gani wewe?
Ehe, ehe.
Wewe Elia ukuwepo darasani na umefaulu, hata sisi tuliopo tumefeli, na asilimia chache wanafunzi wachache ndio wamefaulu na wewe umefaulu.
Mm. Mm.
Ikoje? Nikamwambia basi ni mkono wa Bwana.
Ni mkono wa Bwana. Hakika ni mkono wa Bwana. Twende kwa mapumziko Elia, na tukirejea tutaendelea kuona sehemu hiyo baada ya matokeo hayo, lakini afya yako na mpaka sasa. Naam, mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde. Tafadhali usiondoke kando ya runinga yako.
Halo, nakuletea habari njema sana siku ya leo. Unajua maisha ya kiroho yanahitaji ukuaji kama vile ilivyo katika maisha ya kimwili. Katika maisha ya kimwili, ili uweze kukua vizuri, ni lazima ujihakikishie ya kwamba unakula chakula bora. Sio bora chakula, chakula bora chenye lishe na virutubisho vinavyoweza kufanya afya yako ikaweza kuwa nzuri. Ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho lishe yake si aina ya chakula cha kimwili, bali ni chakula cha kiroho, na chakula hicho kimewekwa katika vitabu. Cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kuhakikisha kwamba unacho ni Biblia Takatifu, neno la Mungu.
Habari njema ndio hii, nyumba yako uchapishaji ya Ufunuo Publishing House tayari wamesha kutolea mwongozo wa kanisa. Wewe ambaye ni mchungaji, mzee wa kanisa, kiongozi katika kanisa, hata muumini, mshiriki wa kanisa, unaweza ukajipatia mwongozo huu utakao kusaidia kujua jinsi ya kuliongoza kanisa na kujua kanisa linafanya nini. Kwa hiyo ninakualika utembelee maduka yetu ya vitabu ili uweze kupata mwongozo wa kanisa au kanuni za kanisa.
Tumerejea mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye Elia. Elia tumeanza naye tangu juma lililopita, Na katika kipindi kilichopita tulizungumza na kuona mengi ambavyo Mungu amemtendea, lakini pia sasa katika sehemu hii ya kwanza ya juma hili tumeona hatua za awali za uponyaji wake akiwa ameanza kuendelea na majukumu yake, lakini jambo la msingi na la pekee matokeo yake ya form 6 kutoka akiwa amefaulu vizuri, ukizingatia hakukaa darasani kwa kipindi cha miezi 4. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele Elia. Na baada ya matokeo yako kutoka na kwamba wewe umefaulu sasa na ulikuwa umechaguliwa, yamekuwezesha kuchaguliwa kwenda mbele zaidi, na upande wa afya yako wewe pia uliendelea kuimarika kwa kiasi gani?
Namshukuru Mungu, baada ya matokeo yangu nilichaguliwa vizuri, nimefaulu, nikapewa ruhusa ya kwenda kufanya application za chuo. Nikapewa ruhusa, nikaondoka, nikarudi nyumbani, nikafanya application za chuo. Namshukuru Mungu, mkono wa Bwana ukawa pamoja nami.
Amina.
Nilivyomaliza nikarudi jeshini, lakini namshukuru Mungu nikamaliza salama mafunzo yangu ya jeshi. Nimerudi nyumbani, first selection nikachaguliwa Mwalimu Nyerere. Wakati wengine wanahangaika bwana, labda second selection, mimi first selection Mwalimu Nyerere.
Amina. Umechaguliwa. Na wakati huo afya yako wewe, ile hali ya nyonga, ulirejea tena hospitali kuangalia maendeleo yakoje?
Namshukuru Mungu. Yes. Kwa kweli hali yangu ilizidi kuimarika na nikaanza kutembea sasa. Wakati unafanya application za chuo kuna zile taarifa za madaktari unatakiwa kwenda. Kwa hiyo nikaenda, yes.
Kuzijaza ndio.
Kwa hiyo nikaenda kucheck, wakaniangalia wakakuta nyonga imefunga vizuri, imejiunga kabisa
Yaani imejiunga kabisa bila kuwekwa kitu chochote, chuma wala nini.
bila yes.
Ni zaidi ya zile tiba tu za asili ambazo ulizipata.
Hakika ni mkono wa Bwana.
Ni mkono wa Bwana, mkono wa Bwana.
Yeah. Yeah.
Amina. Na tunapozungumza sasa hivi ni miaka mingapi imepita tangu umekutana na hiyo changamoto, na je, umewahi kukutana na kashikashi yoyote ambayo unasema kwamba ilisababishwa na ile changamoto ya ajali uliyoipata?
Hapana, namshukuru Mungu baada ya hiyo ajali Mungu amedumu kuwa mwema sana kwangu. Mungu amenilinda, amenitunza kutoka 2015 mpaka leo ni miaka 6, 7.
Miaka 7.
Yes, miaka 7 sasa. Lakini namshukuru Mungu amekuwa mwema kwangu, sijawahi kupata changamoto hata maumivu. Sasa hivi nakimbia, naweza kukimbia, kufanya mazoezi. Nimerudi katika hali yangu ya kwanza.
Amina, kwa kweli ni mkono wa Bwana.
Yeah.
Na pengine kwa upande wako wa elimu sasa hivi umefika hatua ipi?
Namshukuru Mungu. Mungu alikuwa mwema sana kwangu. Wakati nipo chuoni, napo nilipitia changamoto.
Maana sasa issue ya kumbukumbu pia ilikuwa inaendelea kuleta.
Yes. Yes, ilikuwa inanisumbua. Kumbukumbu zilikuwa zinanisumbua. Lakini jambo la ajabu, unajua chuoni mimi nasoma, nimeingia mwaka wa kwanza pale, endelea na masomo. Shukuru semester ya kwanza tukamaliza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu bwana, mambo yakawa mengi. Sasa nipo mi wakati nasoma chuo nimepitia changamoto, ndugu mtangazaji. Wakati nipo chuo mwaka wa pili, unajua mi nimesoma bila mkopo wa serikali kwa sababu nimesoma shule za kanisa. Olevo nimesoma Ndembela, advance nimesoma Arusha TASI. Kwa hiyo nilivyoingia chuo wakaniambia we, nikakosa mkopo. Sasa nilipofika mwaka wa kwanza nikakaa hostel. Mwaka wa pili sasa nikatimuliwa hostel, nikapange, sina hela. Basi nikiwa chuoni nikasema nitajikimu vipi?
Na mzazi wakati huo?
Mzazi kipindi hicho akawa ananisponsor, analipia ada. Lakini unajua ukiwa chuoni mahitaji ni mengi.
Mengi ndio.
Sasa lazima ujiongeze na tena. Basi wakati nipo chuoni mwaka wa pili nikaona nifanye nini ili niweze kujiongezea kipato. Nikaanza kuuza madaftari
Kwa wenzako.
kwa wenzangu. Nampenda sana Mungu.
Naam.
Ndugu mtangazaji, mkono wa Bwana niliuona chuoni.
Amina.
Wakati nauza madaftari, nikiingia naenda na madaftari yangu darasani, boksi moja lina daftari 120. Mimi nanunua kwa 70,000 Kariakoo, nauza 1000 moja darasani.
Darasani.
Kwa hiyo napata 120,000, 120,000.
Na 20.
Faida 50,000. Mkono wa Bwana niliuona. Na mimi nikamwambia Mungu, Mungu, Katika biashara yangu nitakuwa nakutolea zaka na sadaka.
Na sadaka.
Huwezi amini, mimi kwa siku lazima niingize 200,000.
Mm.
Maana sasa madaftari.
Kupitia tu madaftari yako. Mm.
Sasa wanafunzi wananiambia, Elia, lete na peni, lete na limu, lete na hivi.
Mhm. Ukageuka stationery.
Bwana. Sasa masomo tena, hela nimeanza kuzishika.
Ehe. Ehe.
Sasa wakinipigia simu, halo mwalimu ameingia, nipo Kariakoo.
Unatafuta mizigo.
Aya. Ndugu mtangazaji, lakini Mungu alikuwa mwema, niliona mkono wa Bwana.
Eh. Mm. Amen.
Semista ya mwisho mimi nilikuwa sisomi bwana.
Mhm. Ehe.
Haya, mkeka wangu nilipouangalia kuna nani hapo, masomo yangu nimesapu, nimefeli, natakiwa nifanye sapu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mwaka wa tatu usipo sapua
Mhm. Manake una disco.
una disco uweze kufanya graduation.
Mm. Mhm.
Mzee Kikula Tobias ananiambia, Elia, matokeo mbona unitumii?
Mhm. Ehe. Kumbe mtoto huku umeshapambana na biashara.
Kumbe huku.
Ehe.
Nikamwambia baba, bwana mimi matokeo bwana mimi sikutumii bwana, mimi nitakutumia wewe si utaona.
Eh. Eh.
Naogopa ile azione zile sapu.
Mhm.
Sasa baba alipoona simuelewi, akamwambia shangazi mama Kikula, Amina Kikula, kwa sababu Amina Kikula ananimudu, akamwambia Elia, naomba kama Bwana aishi
Mm. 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 Mhm. Ehe. Eh. Ehe.
utume matokeo kwa baba.
Tokeo nyumbani. Mhm.
Basi nikatuma matokeo. Baba alipoyaona akaambia, mwanangu, kwa haya matokeo una uhakika utafaulu?
Mm. Ehe.
Akamwambia baba, mimi na imani nitafaulu.
Mhm.
Akamwambia basi mimi nakuombea, lakini kazana saizi, achana na hizo biashara zako unazozifanya.
Mm. Na wakati huo ishu ya kumbukumbu sio changamoto tena.
Namshukuru Mungu nilikuwa naimarika kadri siku zinavyoenda.
Mm. Mm.
Jambo la ajabu, mkono wa Bwana.
Mhm.
Mwaka wa mwisho natakiwa kufanya mitihani yangu.
Mm. Mhm.
Nikamuomba Mungu kwamba Bwana, naomba unisaidie hizi sapu nilizo nazo niweze kuzisapua, lakini hii mitihani yangu ya mwisho nifanye vizuri.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Nifanye vizuri ya.
Mkono wa Bwana ulivyo mwema, nikafanya, matokeo yakatoka, nimefaulu na sapu zangu zote nimefaulu.
Mm. Amina. Amina, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, na pengine kwa sababu ya muda tuseme tu kwamba tunaweza kuishia hapa kwa leo, lakini tunamtukuza Mungu alivyokuimarisha.
Amina. Amina. Amina.
Safari yako ya kupata ajali, kuhangaika hivyo pamoja na masomo haikuwa rahisi.
Ni kweli.
Na wapo wengi ambao mpaka sasa wamepata changamoto kama hiyo ya ajali, historia ya maisha yao imebadilika.
Ni kweli.
Sasa hivi hawawezi kutembea kama ambavyo ulikuwa umetembea hapa, umekuja unaendelea na majukumu yako. Mambo yamebadilika kabisa. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya uponyaji kwa ajili yako.
Ni kweli. Amina.
Lakini pia tunaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu wapo wengi wamepata changamoto ya kichwa, sasa hivi tunavyoongea hapa hakumbuki.
Ni kweli. Ni kweli.
Tungekuwa tunaanza hukumbuki tuliishia wapi.
Ni kweli.
Na pengine yuko mtazamaji kwa namna moja au nyingine amepitia changamoto kama uliopitia wewe. Pengine hiyo ya ajali. Amevunjika mguu na hajiwezi kabisa, ule mguu pengine hata umekatwa, lakini anakosa matumaini. Una nini cha kumwambia wakati huu?
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Napenda kutia moyo ndugu ambaye unatazama kipindi hichi. Hakika haikuwa rahisi safari yangu, lakini mkono wa Bwana ulisimama kando yangu na kutia moyo ya kwamba wewe ambaye umekata tamaa, ambaye unapitia changamoto kama nilizopitia mimi za ajali, dumu katika maombi. Mimi uponyaji wangu umefanyika kwa maombi, na kama tuseme tiba za madaktari, hapana, hazikufanikiwa, kwa sababu hata madaktari walionipa rufaa yenyewe waliishia kunipa tu Panadol. Hakika Mungu alifanya uponyaji wa pekee, aliunga nyonga ambazo zilikuwa zimevunjika. Atashindwaje kuunga mifupa ambayo imevunjika? Atashindwaje kukuponya ugonjwa ambao unasumbuka? Kikubwa ni kumlilia yeye na kumuomba yeye, na atakujibu na kukuponya pia kama alivyoniponya mimi.
Amina, amina. Na ni fungu lipi ambalo limekuwa ni sehemu ya faraja kwako, unalipenda sana hasa unapokuwa ukipitia magumu fulani, inakuwa ni kimbilio lako?
Fungu moja ambalo nalipenda ni Yeremia 33.
Mm.
Kuna fungu liko ni mstari wa 3, anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Mhm. Amina.
Hili fungu la Yeremia huwa katika magumu ambayo nayapitia Huwa linanitia moyo na ni faraja kwangu.
Amina.
Tunapomwita Mungu naye anatuitikia. Mungu wetu ni Mungu ambaye ana upendo. Yaani tunapopata changamoto, jamani, yeye anasema niite, nami nitakuitikia. Nitakuonesha mambo makubwa, magumu usiyoyajua. Kwa kweli huwa linanifariji sana fungu hili.
Amina. Amina. Naam, mimi nikushukuru sana. Nilikuwa najaribu kuendelea kulitazama hilo fungu hapa, kuona ambavyo ahadi za Mungu ni kweli na hakika.
Amina.
Na mimi nalikazia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyo yajua.
Amina. Amen.
Basi mtazamaji, tunamaliza hivyo tukimtukuza Mungu kwa matendo makubwa ambayo ameyafanya kwa ajili ya kijana mwenzetu huyu Eliah Kikula ambaye alipitia changamoto kubwa ya kupata ajali mbaya. Hivi leo tunapozungumza hapa, ninaamini mtazamaji umeona picha za changamoto aliyoipitia, umeona maumivu aliyokuwa nayo. Inawezekana na wewe unapitia wakati fulani mgumu. Kama ambavyo ameshiriki nasi fungu hili, basi tusichoke, tumuite Mungu na yeye atatuitikia.
Amen.
Ndivyo tunavyomaliza hivi, na nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi katika mfululizo wa majuma mawili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, nikiwa naye Eliah Kikula.
Amen.
Eliah, Bwana akubariki, aendelee kukuimarisha na aendelee kukutumainisha katika neno lake.
Amina. Amina.
Basi tunapomaliza tupate ombi la kufunga. Baba yetu mwema, asante sana kwa ajili ya wakati huu. Umekuwa pamoja nasi ukituongoza kuanzia tulipoanza kipindi hiki juma lililopita, na hata katika juma hili tumeendelea kuona ukuu wako unavyofanya kazi kwa mtumishi wako. Asante kwa ajili ya nafasi hizi kwa sababu zinaendelea kutuimarisha kiroho. Tunaamini tunapomaliza kipindi hiki yupo mtazamaji ambaye ametiwa moyo kwa maneno ambayo tumeyazungumza hapa. Basi ombi letu Mungu, uendelee kututunza, uendelee kutupa afya njema, na kwa neema yako tupe nafasi tena ya kukutana wakati mwingine katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Tunajikabidhi mkononi mwako sasa tukiomba na kushukuru kupitia pendo lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naam, mtazamaji, tunamaliza hivyo. Asante sana Benedicto Ntinda na Bernard Chikowola pamoja na timu nzima ya Hope Media STU kwa kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia kwa uzuri kabisa. Tafadhali endelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.